Karibu sana mtazamaji, karibu sana mwanamichezo. Mbele yako ni Nassoro Yanga na tuko hapa kwa ajili ya kujadili zile ambazo zimechukua nafasi katika michezo. Taarifa ipi kubwa ambayo tumeamka nayo siku ya leo tarehe mosi ya mwezi wa 8 mwaka 2026? Kubwa ni mchezo wa ufunguzi wa ligi wa ngao ya jamii kupelekwa Zanzibar. Pengine wengi hawakujua wala hawakudhani kwamba mchezo ule utachezwa kule, pengine walijua utachezwa pale shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Wenye mamlaka za soka mchezo wameshaweka wazi utachezwa Zanzibar. Kwa upande wako Nassoro Yanga, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Kwanza tunawashukuru mashabiki wetu wanaotutazama. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awalinde na awazidishie kipato.
Sawa, ikawe heri kwao, iwe heri kwetu pia, tuzidi kuonana na wanamichezo wenzetu. Nassoro, taarifa ya mchezo wa ngao ya jamii Simba dhidi ya Young Africans dabi ya Kariakoo kwenda kuchezwa Zanzibar, umeipokeaje?
Kwanza mimi taarifa nilivyosikia jana nimesikitishwa. Nimesikitishwa sana kuambiwa mechi ya ufunguzi wa ligi ngao ya jamii inaenda kuchezwa Zanzibar. Ujue kila nikikaa nikijiuliza sipati picha na wala sipati majibu. Kwa nini ligi uzinduzi wake ngao ya jamii imepelekwa Zanzibar, na wakati wao Zanzibar wana ligi yao? Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa nini sisi huku Tanzania bara mechi nyingi za dabi tunapenda kupeleka Zanzibar? Kwa nini wao Zanzibar na wao hata siku moja hawajaleta mechi yao kwetu sisi? Si ushanielewa mpaka hapo? Unajua utaona mechi nyingi sana sisi zinapelekwa Zanzibar. Kwa nini na wao Zanzibar hawajawahi hata siku moja ligi yao mechi moja kuleta huku bara?
Mimi naweza nikawaza kwa utofauti kidogo Nassoro, pengine labda kulingana na michezo kwetu imekuwa sana, wanaenda kuchochea michezo kule visiwani.
Hauwezi kwenda kuchochea michezo hivyo. Ujue tukizungumzia ngao ya jamii ni uzinduzi wa ligi, ni ufunguzi wa ligi. Wana Tanzania bara hawajatizama mechi muda mrefu za ligi. Kwa hiyo hii ndio mechi yao ya kwanza kwenda kuangalia uzinduzi na ufunguzi wa ligi. Sasa leo unasikia mechi imepelekwa Zanzibar. Mechi Zanzibar, mwenye kipato kidogo hawezi kwenda. Zanzibar umekwenda kwa siku moja, gharama yake umekosa 350,000.
Hiyo ni gharama ndogo.
Ya, hakuna Zanzibar hoteli 25,000. She wangu hakuna. Zanzibar ni maisha yapo juu mno. Kwa hiyo maanake ukipeleka mechi ya dabi Zanzibar, basi umeenda kuvalisha watu wa hali ya chini wasiende kuangalia Zanzibar. Na kwa nini Zanzibar? Kwa nini wao wa Zanzibar waleti huku mechi zao? Kwa nini sisi ndio tunapeleka Zanzibar? Wewe uliwahi kusikia siku moja ligi ya Zanzibar mechi moja moja kuchezwa Dar es Salaam?
Ndio maana nimekutolea mfano wa kuenda kuchechemua zaidi michezo kule kulingana na sisi tumekuwa sana.
Mara ya kwanza tulisema viwanja havipo vilivyozoea kuchezwa dabi. Lakini mwaka ligi iliyoisha tumeona dabi imeenda kuchezwa kwenye kiwanja ambacho hakistahiki na imechezwa. Dabi hapo imechezwa Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo na Shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, una tofauti gani? Hakuna tofauti. Sasa kwa nini wametutolea raza? Kuna asilimia kubwa kabisa watu wa mpira watakosekana.
Watu wa
Kuna asilimia kubwa watu wa mpira watakosekana.
yaani wasiende kuangalia mechi Zanzibar.
Sasa vipato vidogo, unaendaje Zanzibar? Kwa mfano mimi 50 kwa 50.
Bado hujajua.
Sasa rafiki yangu kwenda kiasi kidogo Zanzibar uone 350,000. Mimi Shentown sina kazi. Hiyo 350,000 nitaipata wapi? Kwa sababu ukija kuangalia tarehe 9 Yanga ni siku ya mwananchi. Ukitoka tarehe 9 kuna siku ngapi?
Chache kama takriban 3 hivi.
Siku tatu. Unaipata wapi 350,000? Maana uwanja usiku ya wananchi inabidi mtu ufike mapema, maana uwanja ni mdogo. Saa 4 uwe tayari ushafika wapi?
Uwanja wa Uhuru. Maana hiyo unaondoka zako saa 2 au saa 3. Kwa hiyo ushaweka matumizi makubwa ya matumizi ya hela. Sasa utaipata wapi hela kwenda Zanzibar? Ndio maana nikakwambia mimi kwenda Zanzibar 50% kwa 50.
Mmoja ndani mmoja nje.
Mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, kwa sababu Zanzibar bila 350,000 haujafika.
Tukiwaza lakini Nasoro, kwa upande mwingine pengine matumizi ya uwanja kwenye matamasha ya hizi timu kubwa, tarehe 8 Simba, tarehe 9 Young Africans, ndio maana wameona waupe muda uwanja wapeleke kule visiwani Zanzibar. Tukiwaza kwa engo hiyo,
Kama tukiwaza uwanja utachoka, basi Simba na Yanga shirikisho singeruhusu wote watumie uwanja wa Uhuru. Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa sababu mwaka huu Yanga uwanja nyumbani Uhuru, Simba uwanja nyumbani wapi? Utakuwa uchoki? Wao waseme tu sababu gani walopeleka Zanzibar. Lakini ukiangalia wenye kipato cha hali cha chini hawawezi kwenda Zanzibar. Na pili tujiulize mimi na wewe, kwa nini sisi Tanzania bara ndo tunapenda kupeleka mechi zetu Zanzibar? Kwa nini Zanzibar mechi zao hawaleti huku? Si ushaelewa hapo? Sisi ndo tunatoa hapa mechi za ligi yetu tunapeleka Zanzibar. Kwa nini wa Zanzibar wao hawaleti huku? Kwa sababu ingekuwa sisi tunakwenda huku na wao wanakuja. Ila sisi tunakwenda wao hawaji.
kwako unaona kama usawa haupo.
Hakuna usawa hapo. Unawafanya tu watu wa kipato cha chini wasiangalie la za mpira. Ujue watu Simba na Yanga hawajaiona muda mrefu dabi. Kwa dabi hiyo watu wengi hata watu wa kipato cha chini walikuwa wanataka kwenda kuiangalia. Leo hii unaipeleka Zanzibar. Mwenye kipato cha chini hawezi kwenda. Si ushaelewa? Kama shamba la Uhuru mwenye kipato cha chini anaenda kuangalia dabi. Ila kila kukicha utasikia mechi zetu sisi zinapelekwa Zanzibar. Wao wa Zanzibar huko hawaleti.
Nasoro, kwa kusikiliza vizuri naona una hoja mbili. Ya kwanza ni usawa kwamba si tunapeleka wao hawaleti.
La kwanza tutafute usawa
Ya pili unazungumzia kipato,
kipato. Kwa sababu kuja kuangalia utaona kama mimi naongea ovyo, lakini kuja kuangalia, hebu nikumbushe Zanzibar waliwahi kuleta ligi yao huko angalau mechi moja? Wewe nikumbushe tu Zanzibar wamewahi kuleta huku ligi yao mechi hata moja? Hawajawahi. Sasa kwa nini sisi tunapeleka? Kama tungekuwa wote tuna ligi moja, mimi singekataa. Ila hii nchi ina ligi mbili.
na wote tunatoa wawakilishi kimataifa.
Na Zanzibar wanatoa wawakilishi wa kimataifa na sisi tunatoa wawakilishi wa kimataifa. Sasa inakuwaje sisi mechi zetu tunapeleka Zanzibar? Wa Zanzibar mbona huku hawaji? Na ukisema viwanja vingi, viwanja vingi vipo bara. Si ushaelewa mpaka hapo? Lakini huwezi ukapata jibu.
Tuseme viwanja vingi viko bara, lakini vizuri vipo visiwani Zanzibar.
Hadi vizuri vipo. Hadi vizuri vipo. Zanzibar tukizungumza viwanja vya mechi vizuri, lazima utataja Amani. Sawa, utataja na Gombani Pemba viwili. Sawa. Tuje Dar es Salaam. Benjamin William Mkapa, Uwanja wa Uhuru, Azam Complex, Meja Isamuhyo. Tayari ushachezewa dabi huo. Haya, vingi vipo wapi?
Vingi viko bara.
Haya, kitu gani tunachoenda Zanzibar? Tunaenda kufuata nini? Kwa sababu Zanzibar wana ligi yao. Sisi tunaenda kufuata nini? Ukija kutizama kwa upande wa shirikisho, mambo mengi kuna shida. Tukiongea wanaona kama sisi tunawapiga kila siku. Ila sio tunawapiga, wenyewe wakae wajirekebishe. Kwa nini watu wanatuongelea kila siku? Inabidi utulize akili uangalie. Inasikitisha sana.
Nasoro, tutoke kwenye hilo twende kwenye taarifa nyingine. Jezi nambari 6 leo itawekwa bayana majira ya saa 5 usiku. Alafu kesho ni mkutano mkuu na kesho ni uchaguzi. Hii imekaa vipi?
Hao ndio Young Africa. Uzuri wa Young Africa hawana shida na wala hawana haraka. Hii jezi namba 6 wenye pressure zaidi sio mashabiki wa Yanga. Wenye pressure zaidi waijue nani anakuja kuvaa jezi namba 6 ni Simba na wachambuzi. Si ushaelewa? Wenye pressure zaidi Simba na wachambuzi.
Ukitaka kujua wachambuzi kila wakikaa lazima wanaingia kwenye peji ya Yanga kuangalia nini kinachoendelea. Ila sisi tunawaambia leo wakae mkao wa kula, leo wasilale, wawe macho saa 5 usiku. Ila sio saa 5 usiku wamefika nde. Utaanza kuona wewe wanaanza kuona wenyewe wana Yanga kwanza. Inawekwa kwenye app. Kwa hiyo kama hujalipia app yako ya Yanga, nenda kalipia ukaone jezi namba 6 mwaka huu anavaa nani. Ila GSM akikasirika hakuna tajiri wa kumzuia Dar es Salaam.
Ulitutajia wawili, mmoja wapo ukasema ulimtaja Faisal, lakini ulimtaja Alphonse Mabula. Kumbukumbu zangu zinasema hivyo, au Nasoro nimeteleza?
Simjui.
Leo unakana?
Jezi namba 6 simjui.
Uliniambia lakini kwamba asipokuwa Faisal basi atakuwa Alphonse Mabula.
Leo hiyo, leo hiyo, leo hiyo wana Yanga, leo hiyo. Leo hiyo wana Yanga saa 5 usiku. Yaani saa 5 usiku ukishafika saa 5 usiku Dar es Salaam stand up. Dar es Salaam stand up.
Katika wale wawili ni mmoja wapo.
Nimekwambia anaotambulishwa simjui. Kaa kwenye weka bando simu yako, kaa macho usilale. Leo saa 5 usiku utajua jezi namba 6 Yanga Afrika anavaa nani na kwa nini tunaongea GSM akikasirika hakuna wa kumzuia. Susha leo mpaka hapo. Leo saa 5 usiku weka bando lako, kaa macho. Utakuja kutuelewa sisi kwa nini tunaongea GSM akikasirika Tanzania hakuna wa kumzuia. Kwa hiyo maana GSM kakasirika. Kwa hiyo wewe weka bando lako, kaa macho.
Tumewaona Simba wametolewa kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup pale Rwanda, lakini Young Africans pia katika mchezo wa indoor uliochezwa siku ya jana dhidi ya Magereza wamepata ushindi wa goli 7. Kangwanda akiingia kambani, assist kutoka kwa Tule. Hii inatupa taswira gani?
Sisi hatuzungumzi chochote. Timu hatujaiona. Timu imemweka mtu goli 7. Si ushaelewa? Mwalimu anafanya mambo yake, mwalimu anaweka mifumo yake. Sisi hatuna haraka kuona na timu yetu. Ila nawapongeza viongozi wa Yanga kitu walichokifanya. Duniani kote ndio ilivyo timu inavyokuwepo. Timu inavyojiandaa maandalizi ya ligi, hakuna mtu anaona. Si ushaelewa? Watu wataenda kuona siku ya mechi. Ndio Yanga wanavyokwenda. Hakuna mtu anaona hata hiyo mechi, hakuna aliyeona. Wewe umehadisiwa, umeona?
Mimi sijaiona.
Umehadisiwa.
Ndio maana nikasema indoor mechi.
Si ushaelewa? Umehadisiwa.
Mechi ya mafichoni.
Nia na mazumuni. Mafichoni utajua Yanga kwa nini wamejificha, nini wanakuja kukifanya. Hizi 7-7 zitaenda kuonekana kwenye ligi. Hizi 7-7 wataenda kupigwa watu kwenye ligi. Mwaka huu unaenda kuona watu watapigwa 7-7, watu watapigwa 8-8. Wapo.
Lakini umewashuhudia watani zako wameingia na full mkoko siku ya jana na wameonyesha kwamba sisi tukitaka matokeo tunayapata.
Sawa, mimi nimewaamini kama jana walitaka matokeo wameyapata, lakini siku zote walikuwa hawataki matokeo. Na ndio maana matokeo hawajayapata. Ila jana ndio walikuwa wanataka matokeo, wameyapata matokeo. Ila mechi za nyuma walivyokutana wale walala njaa walikuwa hawataki matokeo, hawajapata. Walivyocheza mechi nyingine sio na wale wengine walikuwa hawataki matokeo, hawajapata. Ila jana walikuwa wanataka matokeo, wameyapata. Sisi tunawashukuru na tumewaona, tumewapongeza. Wana timu mzuri, watapambana, wajitahidi. Timu wanayo.
Ibrahim Doumbia amekata shombo.
Kweli mimi nimeendelea kukuambia na bado naendelea tena. Doumbia mchezaji wa Simkate. Doumbia mchezaji wa Simkate. Nimewapa pongezi kwa usajili waliofanya kwa Doumbia.
Kwenye official page ya Wekundu wa Msimbazi wameweka posti na kuandika kwamba Gongowazi tumemfunga Gongowazi JR. Hiyo ina maana gani? Tunajua Gongowazi ni jina pengine lilikuwa linatumiwa kwa upande wa Young Africans.
Sisi tushazoea mwanamke bila kumtaja bahasha yake asikila. Kwa hiyo sisi akitutaja mpenzi wetu sasa tumii. Sababu mpenzi kashakumisi. Atafanyaje? Mwambie sina shida. Mwambie tuonane tarehe 12.
Muonane.
Tarehe 12. Sisi sio milima, shehe wangu. Sisi sio milima, tutaonana.
Pale Zanzibar.
Tutaonana pale Zanzibar.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Kawaambie mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, kesho mkutano mkuu na uchaguzi wa Yanga utaanza kuruka, sawa, saa 4 kamili. Waambie na sisi tutakuwepo na TV yetu Sawa, na sisi tutakuwepo na TV yetu.
Kabisa, lazima tuwepo. Yetu.
Kwa hiyo wasipate tabu kwenda Azam au wapi. Sisi tutakuwepo na sisi live moja kwa moja, mtatuona.
Kabisa. Kabisa. Nashukuru sana.
Asante.